Mtazamaji wa ITV Super Brand, karibu sana kwenye Jagina, kipindi ambacho kinakukutanisha na vijana wenye tija kwenye nyanja kadha wa kadha. Kama ilivyo kawaida, mimi naitwa Jagi Boy Twalib Nasoro, twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na mtazamaji, niko eneo la Buguruni jijini Dar es Salaam. Hapa ni Buguruni Chama. Nimekutana na kijana mwenzetu kutoka ODAY Shop Tanzania. Huyu anafahamika kama Sabby Makongoro. Yeye ni nani? Katoka wapi? Anafanya shughuli gani? Ni jagina mwenzetu. Mzee ni aje? Uko good?
Salama kwema kabisa, ndugu. Salama kabisa.
Fresh?
Kwema kwema.
Hongera na majukumu.
Nashukuru na wewe pia hongera.
Oh, asante sana, hongera na upambanaji.
Ndio ndio.
Sawa.
Sawa.
Sabby kutoka ODAY Shop Tanzania. Kabla ODAY Shop wa Tanzania tunataka kufahamu Sabby alikotokea, historia yake. Sabby kazaliwa wapi? Elimu yake ikoje?
Aha, kwa kifupi mimi ni mtu wa mkoa wa Mara ni mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda, kijiji cha Ikizu, maana kabila langu mimi ni Mwikizu, ndiko nilikotokea ya Mwikizu, na nimesoma primary nikiwa kule kule Ikizu.
Mara, Bunda, Mwikizu.
Ya, nimesoma pale Mgeta Secondary, ni Mgeta Primary School, nikamaliza nikaja huku Dar. Lengo la kuja Dar nilivyomaliza darasa la saba ilikuwa ni kusoma. Kipindi nilikuwa nasoma ni kwanza nilifeli, maana nilikuwa ninafeli darasani. Ilifikia hatua ilibidi niende kanisani mwenyewe. Nikaenda kanisani nikiwa kule kule.
Lengo la kwenda kanisani ilikuwa nini?
Lengo la kwenda kanisani ilikuwa ni moyo wangu ulikuwa unatafuta amani sasa.
Mtazamaji wa ITV Super Brand, kama ambavyo nimekuambia, hii ni Jagina. Tunazungumza na Sabby Makongoro. Yeye ni mkurugenzi kijana kabisa kutoka ODAY Shop Tanzania. Ni nini tutakuja kujua hapo baadaye, lakini kwa sasa ametuambia pale ambapo amefikia. Napenda nifahamu kitu kimoja Sabby, mara baada ya kutokea hayo yote kwenye elimu yako.
Aha, baada ya hayo yote ya nyuma, kilichonifanya nisome mambo ya udaktari, nilikuwa na bezi sana na mambo ya sayansi. Maana napenda sana physics, napenda sana math, napenda biology, napenda kemia, ndio vitu ambavyo nilikuwa nikivisoma sana. Kwa hiyo mwisho wa siku nilikuwa na lengo pia la udaktari kwa sababu ya ushauri wa watu. Ila baadhi ya walimu wakawa wanasema kwa kuwa unajua math huwa PCB. Kwa hiyo ndio matokeo yalivyotoka, nikatoka nikiwa nimefaulu kwenda.
Sawa sawa. Kwa hiyo hebu tuizungumzie kozi ya udaktari. Ilianzaje anzaje kwako wewe yani? Yeah.
Aha, kozi ya udaktari nilianza nilivyotoka pale form 4. Sikutaka kwenda nani, nilivyotoka form 4 nikapita moja kwa moja.
Okay.
Ehe, nikapita moja kwa moja chuo. Nikaanza taratibu za kwenda chuo, sijaenda 5 na 6.
Yeah.
Kwa sababu ya nilikuwa ninaona kama muda utazidi kwenda, kwa sababu tu niseme ya malengo yangu.
Yeah, sure. Kuna malengo ulikuwa umejiwekea.
Kuna malengo nilikuwa nimejiwekea kipindi hicho. Sasa nilivyofika chuo, unajua malengo ndio hapo sasa sababu ya kwa nini unakuja kufanya kitu tofauti. Umeona? Kwa nilivyofika kule mazingira yakanibadilisha. Kwa sababu nilikuwa nina uhitaji wa vitu mimi, alafu hivyo vitu havitimii.
Okay, baada ya kumaliza form 4 ukaingia udaktari, sio? Yeah, okay.
Ndo nikaingia udaktari na chuo ni Kampala International University, Dar es Salaam campus, Gongo la Mboto.
Kiu. Okay. Ilikuwaje rahisi kukupokea kwa sababu unafahamu kidato cha 4 wengi wanaamini mpaka afike form 6 labda alafu ndo akasome si udaktari level fulani. Wewe ni kidato cha 4 umetoka alafu umeweza kupokelewa kwenye chuo ambacho unasomea udaktari. Kwa yule asiyefahamu.
Kwanza haikuwa rahisi kwa sababu niliingia kwa changamoto. Yes, yani naamini ni Mungu ndo alikuwa akinipitisha. Ukiingia lazima uanze diploma. Kwa hiyo nilienda pale na diploma in clinical medicine.
Okay.
Umeona? Kwa sababu hauwezi ukaingia ukaenda moja kwa moja kwenye bachelor kama umetoka form 4.
Yeah. Miaka mingapi?
Pale nimesoma ni miaka 3.
Miaka 3. Na mwisho wa siku umetoka na nini, yani Bachelor degree.
Yani unajua swala la bachelor sikumaliza, yani sikusoma kabisa. Niseme sikuisoma kwa sababu ya changamoto tena za pesa. Sipati pesa ya kujikimu mambo yangu, kwa hiyo ndipo nikaanza vibiashara vidogo vidogo.
Biashara gani ya kwanza kuianza ambayo naikumbuka sasa mimi nataka kutengeneza pesa hapa chuo, naanza biashara ya kwanza kabisa ambayo ulifikiria kichwani ni ipi?
Niliangalia makantini kote, kantini za chuo. Kwa hiyo nikaona watu wanaenda makantini, ma stationery. Kwa hiyo nikatafuta mama mmoja ambaye anapika keki. Na hiyo connection nilipata kwa rafiki yangu mmoja hivi ambaye naye alikuwa anasoma lakini naye pia anapitia changamoto nyingi.
Yes.
Kwa hiyo nikaenda kwa yule mama akawa ananiuzia keki 300 300. Kwa mimi keki nikawa naziuza 500 500.
Keki hizi half cake.
Kwa kila kantini, stationery kulikuwa kuna keki.
Yeah.
Kwa hiyo ikifika mida ya jioni mimi ninazungukia tu zile kantini kuangalia kwamba wameuza kiasi gani.
Biashara ya keki ulifanya kwa muda gani pale chuoni?
Biashara ya keki nilienda nao kwa kama miezi miwili mitatu, miezi mitatu hivi. Nikawa pia najichanganya, nimetoka kwenye keki nikajichanganya pia na vitu vingine kwa nje. Kwa hiyo kipindi niko chuo nilikuwa ninataka kufanya vitu vingi vingi. Kwa hiyo niko chuo nilikuwa nimeungana na kundi la Tanzania Fellowship Students. Kwa hiyo hata wenyewe pia walikuwa wakiona baadhi ya vitu ambavyo navifanya. Kwa hiyo niko chuo pale pale nikaanzisha pia tena biashara ya mikopo. Kwa hiyo sina hela sasa, lakini ni akili. Mi akili yangu ni kwamba siwezi kujilimiti mimi hata kama sina. Ila lengo langu mimi ni kitu kitimie. Kitatimiaje? Nitakutana na changamoto, nitazisolve.
Sure.
Kwa hiyo nikaanzisha pia biashara ya mkopo.
Ilikuwaje biashara ya mkopo hiyo?
Sasa hiyo biashara ya mkopo nakumbuka nilikuwa nina hela ndogo tu, 150,000.
Okay.
Kwa hiyo ila nilikuwa nakifanya tu kwa ajili ya wanafunzi, maana wale ambao hawana mikopo ya kutoka kwenye bodi ya mikopo walikuwa wakiishi maisha ya kuhangaika sana, umeona.
Yeah.
Wengine wanakosa hadi pesa za kujikimu, pesa ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiweza kutoa 50,000, nikimpa mtu 50,000 ananipa kitu na kaa nacho kwa muda fulani anarudisha.
Kwa narudisha 50 ile ile.
Nikimpa mtu anarudisha na kiasi kidogo cha pesa.
Okay.
Kwa hiyo ilinifanya pia watu wakawa wanapenda. Watu wakapenda, na nilitengeneza form special ambayo ulikuwa ukiijaza mwenyewe unaweza ukaacha kuomba mkopo. Umeona?
Ila kutisha.
Yaani ulikuwa ukiijaza mwenyewe unaweza ukaacha kuomba mkopo. Kwa hiyo anayeweza anajaza, anachukua 50, anachukua laki.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo hela sikuweza kuitumia, nilitaka ikue. Kwa hiyo ndio hiyo nikaenda nayo changamoto, sasa nikaja nikamaliza pale.
Yeah.
Kwa sababu mimi marafiki zangu wengi ni watu wakubwa wakubwa ambao ni wenye rika kubwa.
Wanakuzidi umri yani.
Wamenizidi umri.
Yeah.
Kwa njia hiyo ikanifanya mimi nikakutana na kakaangu ambaye ni family friend.
Yes.
Kakaangu huyo anaitwa Joel.
Yeah.
Kwa hiyo nikakaa naye, yeye alikuwa ni mwanaharakati pia wa mambo ya magengegenge. Yeye naye alinikubali kwa sababu nilikuwa nina mawazo mengi kichwani. Namwambia tufanye hiki, tufanye hiki, tubuni hiki, tubuni hiki, tutapata hela. Ingawaje naye pia alikuwa na changamoto zake.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikaingia sehemu ya genge.
Genge kama genge.
Genge la kuuza nyanya. Hapo nimetoka chuo, sasa naingia kwenye genge la kuuza nyanya, vitunguu, karoti.
Aha. Mbali ya kwamba unasema wewe ulikuwa mpambanaji, ulichukulieje? Mimi ni msomi, nimetoka chuo afu naenda kufanya kazi ambayo inafanywa na mtu ambaye anaweza asisome darasa moja.
Iliniletea shida pale mazingira niliyokuwepo kwamba wewe ni daktari, alafu unauza nyanya. Alafu mbona ungeenda ungekaa sehemu ungepata hela yako nzuri. Kwa hiyo mimi nikawa nachukulia tu kawaida kwa sababu lengo langu mimi sio tu kunani, lengo langu mimi sio tu kupata hela.
Yeah.
Hilo sio lengo langu. Lengo langu ni kuwa na kitu ambacho kinaingiza pesa kila siku.
Kila siku. Yeah.
Sasa ndio nikawa nipo napambania kwamba nikiwa na kitu ambacho pesa inakipenda, mimi pesa zitanifuata.
Sure.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikaona wengine wananiambia wewe nenda kaajiriwe, lakini hata blaza naye alikuwa anasema wewe ni daktari bwana, huyu daktari alikuwa ananisema kwa watu wake.
Kwa nini ulikuwa hauna ndoto ya kuajiriwa?
Kwa hiyo Sikuwa nayo kwa sababu nilikuwa nina lengo langu ni kumiliki kitu changu.
Yeah.
Kitu changu ambacho kitanifanya mimi niendelee zaidi.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata nikiajiriwa nitawekewa mipaka. Lakini nikijiajiri nitafanya kitu zaidi ya nitakapokuwa nimeajiriwa.
Genge lilikupa faida yoyote au ilikuwaje?
Nimefanya pale kwenye genge lilinipa faida, ndipo nikaanza kupanga. Nikaanza kupanga tena nilipanga chumba sebule kwa mara ya kwanza kutoka kwenye genge.
Kwa mara ya kwanza kutoka kwenye genge, Mheshimiwa Daktari.
Kwa pale nikaendelea, watu walikuwa wakiniona mimi ni muuza nyanya, sawa, sijarishi, lakini mimi najua mwenyewe ninachokifanya.
Yeah.
Lakini ile kuuza genge ilikuwa ni sehemu ambayo nilienda nikasema nitapata wapi pesa? Ngoja nianze hapa. Lakini lengo langu kubwa ni kumiliki biashara kubwa ambayo sio ya genge.
Sure.
Nikue, nipate pia biashara nyingine.
Okay.
Ndipo hapo sasa niko kwenye biashara ya genge. Genge ina changamoto sana kwa sababu mvua ikinyesha, nyanya zikioza, na ulikuwa ukipanga barabarani, mvua ikinyesha kwenye nyanya, nyanya zinaoza, unaamka hamna kitu.
Ndio. Hamna kitu ya.
Vitunguu vinaoza. Kwa hiyo nilikuwa nikipata pia na hasara. Tuko na brother tunaenda hivyo hivyo mpaka nikaja nikalishika mwenyewe, nikawa ni genge la kwangu mwenyewe, nafanya vitu mwenyewe hivyo hivyo.
Mchicha, nyanya, vitunguu, pilipili hoho.
Nauza sana na vitu navielewa sana mpaka sasa hivi.
Safi.
Kwa hiyo ndo hivyo nikawa ninaenda hadi wapi kufuata karoti kule Ngare kule, huko Moshi Ngare.
Yeah. Yeah. Moshi.
Kwa ninatembelea nikaenda kuangalia soko la karoti, karoti wanalima vipi na inakuzwa vipi. Nilikuwa nina plani mpaka nije kunani. Kwa nilikuwa ni mwanaharakati kidogo, nalala kwenye malori.
Safi.
Ninasafiri na malori, nalala, naenda kule, nalala shambani, naangalia watu wamefanyaje, watu wanaamka mapema wanavuna karoti. Kwa hiyo nikaijua karoti vizuri. Kwa hiyo nikaipenda, na karoti ilikuwa ikiniingizia pia pesa kwenye genge.
Safi. Sure.
Kwa hiyo nikajikuta naendelea hivyo hivyo mpaka nikakabidhi watu pale waendelee na kazi.
Kwenye hilo genge.
Kwa hiyo waendelee na hilo genge mpaka leo lipo. Na mpaka leo kabisa.
Mpaka kesho. Na bado ni la kwako.
Na bado ni la kwangu lipo.
Liko sehemu gani mzee wangu?
Lipo hapa Yusufu Makamba pale.
Yusuf Makamba.
Jeshini.
Barabara ipi yani?
Hii kama unaenda maji chumvi.
Aha, Tabata hiyo manake.
Pale ukifika tu kauliza Sabby unanipata vizuri.
Okay. Genge la Sabby.
Pale.
Sawa sawa.
Kwa mpaka leo lipo, uongozi wa pale ndio weka kwa kweli ni mzuri, kwa kazi inaendelea vizuri.
Safi. Na linauza hivi vinyanya nini?
Hivyo hivyo vinauzwa na kuna matunda pale unapata.
Very good.
Ndipo nikaanza kusoma mambo ya kompyuta.
Sawa sawa.
Nikiwa nina lengo na kufungua kitu cha online. Kwanza nimehangaika kutafuta tafuta watu wanitengenezee ikashindikana. Kwa hiyo ndio nikaona kwa kweli imeshindikana na hela ni ndefu, na nikisema hata niweke muda pia utakuwa ni mrefu. Kwa bora nikisoma muda wangu utakuwa ni mfupi. Kwa nikasoma kompyuta ndio nikatengeneza kitu mwenyewe kinaitwa ODAY Shop Tanzania.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV Super Brand, niko na Sabby Makongoro kutoka ODAY Shop Tanzania. Muone bana, amepita sehemu ndefu sana, chuo, kauza genge, kafanya nini, kauza mpaka nini half cake. Lakini mwisho wa siku alikuwa anataka asimamie ndoto zake. Na hapa ndipo kafika kwenye usimamizi wa ndoto zake, ODAY Shop. Baada ya kuzunguka kote, akasoma sasa kwa ajili ya kuja kusimamia kile anachokihitaji, ODAY Shop Tanzania. Mzee wangu, idea ya ODAY Shop Tanzania ilikujaje na ilianzaanza vipi? Yeah.
Aha, idea unajua ni hapa pia kwa manufaa pia ya mtazamaji.
Ndio.
Maana ni maswali ambayo waga nakutana nayo kwamba nimetoka chuo alafu sijui nifanye nini au sijaendelea, kwa hiyo sijui nifanye nini.
Na vijana wengi tunachanganyikiwaga hapo.
Ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho kinaweza kikanifanya mimi nikagundua nina nini ambacho natakiwa kukifanya.
Sure.
Umeona? Kwa kuwa unajua kila mtu anapotaka kufanya kitu anahitaji faida popote pale. Hata ITV inahitaji faida ili maisha yaendelee.
Kabisa. Kabisa.
Sasa kitu ambacho hata kilinifanya mimi mwenyewe nikaona ni kwa nini ODAY, ni kwa sababu nimeenda sehemu yenye fursa. Niliona huku tunakoelekea na nchi yetu Tanzania bado haijawa nani sana na mambo ya internet.
Ehe, haijawa close sana mambo ya internet. Kwa hiyo ndo nikasema kwangu hii ni fursa, ngoja niingie kwenye kitu kigeni kusoma hapa hapa ambacho ni kigeni. Kesho na kesho kutwa nchi yetu itakapokuwa kuhusu swala la mambo ya kimitandao na watu wanaotumia mitandao wakaiamini na mambo ya utapeli yakadhibitiwa. Kwa hiyo inavyokuwa na mimi huku nitakuwa nakuwa. Umeona, kwa sababu ni kitu kigeni.
Sure.
Ehe, kwa hiyo ndo hapo nikaona nianze kufanya, ndo nisome hivyo, niingie kusoma na ni mambo ya kompyuta ili nianze kufanya ODEI, vitu vya kuuza online.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na nimeingia na hilo wazo la kuuza online ingawaje kuna vitu bado vinakuwa kwa ajili ya online ndani ya ODEI.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni kama mwanzo wangu, lakini bado kuna vingine vitaingiza vitakuwa ambavyo ni huduma nzuri na bidhaa nzuri.
Yeah. Sawa sawa. Tunafahamu watu wanaofanya hivi online wengi wanakuwa kama madalali. Labda Bwana Twalib, nahitaji kuagiza kitu fulani au nahitaji kitu fulani, na kupigia simu bwana nani, Sabby, nahitaji labda let's say TV. Alafu Sabby unakwenda kunitafutia TV. Kampuni nyingi zinafanya hivyo. ODAY ikoje? Na yenyewe inafanya hivyo au ODAY inafanyaje kazi zake online?
Aha, sisi kazi zetu online ni bidhaa ambazo tunazo sisi wenyewe, ambazo ni bidhaa za blend tofauti tofauti.
Yeah.
Umeona, kwa hiyo bidhaa kama mtu atahitaji bidhaa, unajua hapa pia Tanzania kuna sehemu ambapo watu wanauza vitu vya jumla.
Sure.
Ingawaje na sisi pia tunauza vitu vya jumla. Wafanya biashara waga wanafanya biashara kwa kushirikiana.
Sure.
Kwa mimi naweza nikakosa hicho kitu kwa bei ya jumla, ila mfanya biashara mwenzangu wa vitu vya jumla akawa nacho. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, tunasaidiana kwamba bwana, hicho kitu ulichonacho kwa jumla, leta katoni 3 hapa, zitakaa ofisini na tutazilipa.
Sawa sawa.
Kwa sisi tutaendelea kuzifanyia mauzo kwa kupitia waranti ambayo tunakuwa tumeshakubaliana naye.
Yeah.
Pia mizigo mingine inatoka nje. Tunaleta vitu ambavyo ni common kwa ajili ya mahitaji ya wateja. Tunajua kabisa hiki kitu mteja lazima kwamba msimu huu kuna bidhaa fulani mteja lazima atahitaji. Kwa ndio vitu ambavyo tunavyo. Lakini kuna wakati mwingine mteja atapiga simu kitu ambacho hatuna, na wakati huo tuna mpango kitu ambacho hatuna tuwaga tunaandika hiki kitu tukiagize kwa container linalokuja.
Sawa sawa.
Ehe, tunaagiza. Kama mtu ana haraka kitu kingine hatuna kabisa, tunamwambia nenda kwa mfanyabiashara fulani, ndipo anaweza akakudumia hicho kitu, sisi huku hatuna.
Kwa hiyo ODAY kwa picha niloipata mimi ni duka ambalo liko mtandaoni. Yaani ni kama tunasema lile duka la Bwashe, duka la Mangi ambalo liko mtandaoni. Kwa maana kwamba si waagizaji wa vitu, wana vitu wanaviuza lakini mtandaoni. Si ndio maana yake?
Sisi hatuchukui vitu kwa mtu afu tukampa, tunaviagiza wenyewe.
Okay. Kwa hiyo ni vya kwenu wenyewe, nyinyi ndio mnauza kwa wateja. Kwa yule sasa asiyefahamu ni vitu gani ambavyo mnaviuza sana? Yaani mtu akiingia ODAY, na anaingiaje kwanza ODAY? Yaani akitaka kununua kitu kupitia ODAY, mtu akitaka anafanyaje ili kuipata hiyo ODAY? Ni application au ni nini?
Ukiingia Google, andika neno ODAY Shop Tanzania, zitakuja, utaona website, utaona Facebook, utaona Instagram. Kwa kuwa unaenda kwenye website, utagusa upande wa website, itafunguka. Ikifunguka unakuta kuna category zipo pale za vitu tofauti kutokana na mahitaji yako.
Yeah.
Kama unataka vitu vya jikoni vipo, kama ni vitu vya ujenzi kuna hardware pale ipo, kama ni vitu vya accessories tofauti tofauti kama simu, vifaa vya simu, headphones ambazo ni original kabisa pale zipo, unakuta.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti. Pale ndipo utaingia, utaangalia picha, utasoma maelezo, utapress order, itatufikia sisi.
Okay. Na ni vitu gani ambavyo mnaviuza sana huko kwenye hiyo kupitia ODAY Shop?
Kwa mfano, unajua kama ilivyo lengo letu sisi ni kutimiza malengo ya wateja wetu.
Yeah.
Kwa mfano wateja wetu, watu wengi wanapenda kuchukua vile vitu vitakavyoweza kuwasaidia katika matumizi ya nyumbani au na kibiashara.
Yeah.
Unakuta kwa mfano watu wengi wanapiga simu kwetu kwamba tunatamani na sisi tuanze biashara, hatujui tufanye nini. Kwa hiyo sasa hivi tuko na hii popcorn maker mashine, ambayo popcorn maker mashine hii inamwezesha mtu ni kidogo, lakini hata ukiwa na mtaji wa 70,000 Unaweza kuanza biashara vizuri kabisa ya bisi, ukauza, ikakua, ukatafuta soko na biashara yako ikakua, na ukawa unajiingizia kipato tu cha kuweza kukidhi mahitaji yako.
Yeah.
Hii imekuwa ni best seller kwetu kwa sababu ni bidhaa ambayo inatumika kwa matumizi ya nyumbani na biashara.
ITV ni Independence Television. Hiyo Oday inasimama badala ya nini? All day.
Odei imesimama hapa, kuna maneno yameungana mawili kwa sababu kuna O afu na day.
Yeah. Yep.
Kwa hiyo O inamaanisha original na day inamaanisha ni leo. Kwa hiyo hii Odei tumeimaanisha kwamba sisi tutauza vitu original ambavyo ni toleo la sasa.
Vya leo leo.
Kama zamani watu walikuwa wakitumia popcorn maker zile kubwa na changamoto imekuwa ni kubwa, mtaji ni maana. Kwa hiyo kwa sasa sisi tunawapa popcorn maker hii ambayo ni toleo jipya kabisa, ambacho akikipata hata kwa 60,000 akiwa na 70 anaanza biashara ya bisi itakayomsaidia kupata tena mashine nyingine kubwa ya 360,000 mpaka 300,000, 700,000.
Sasa All day. Original day. Sio OG day au tunaweza tukasema hivyo.
Ndio inaitwa Odei.
Kwa taarifa yako hapa panaitwa za leo leo. Nataka kufahamu vision ya Oday kwa miaka ijayo au kwa siku zijazo ni nini? Unatamani kuwa wapi?
Kwanza sisi lengo letu kubwa ni kuwa kampuni bora itakayomsaidia mteja, yani tutakaompa mteja uzoefu wa kununua kitu online kwa urahisi kwa kila kitu anachokitaka ambacho kinaweza kukidhi mahitaji yake yeye.
Sawa sawa. Changamoto gani ambayo Oday inakutana nayo?
Changamoto zipo hasa kwa kusafirisha mizigo. Unakuta baadhi ya mizigo sisi sasa hivi mizigo inafika, lakini changamoto pia ni kwa wateja. Kuna wateja wengine ni kweli hawapokei mizigo yao kwa wakati, na sasa hivi huduma yetu sisi ipo wazi tu kwamba mzigo unaagiza, ukishaagiza sisi tutawasiliana na wewe, ukifika unauangalia, unaukagua, bwana ndio huu hapa mzigo wangu umefika, mashine ya bisi. Kwa hiyo anaukagua ndo anafanya malipo.
Kwa hiyo halipi kwanza mpaka mzigo wake upate.
Sema ndio tunaweka option nyingine ya mtu kulipa. Akipenda analipa kwanza au mzigo ufike, inakuwa ni cash on delivery.
Okay. Sawa. Mzee umeajiri?
Ndio ndugu, mimi nimeajiri.
Una wafanyakazi wangapi mzee wangu? Mheshimiwa mkurugenzi.
Sasa nina wafanyakazi wanne tu.
Wanne ambao umewaajiri wewe mwenyewe.
Ndio.
Unafikiria kutoa ajira mbeleni?
Ndio, hapo ndo nafikiria kutoa kama kutakuwa kuna mahitaji na sehemu imepelea, tutatangaza ili.
Yeah. Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana bwana, na nina imani Mwenyezi Mungu atasimamia katika hatua zote unazopiga mzee wangu. Kutoa ajira ni kitu ambacho kila Mtanzania anatakiwa akifikirie hivi sasa. Hata unapomwajiri mfanyakazi wa ndani anayekusaidia, dada wa kazi, maanake wewe pia unatija. Kuna familia umeibeba. Nikushukuru sana mzee wangu. Neno moja tu la mwisho la kushare na Watanzania wanaotazama sasa hivi.
Neno moja mimi niwaambie Watanzania wenzangu kwamba ninaamini kuwa kila mtu anatamani kufanikiwa.
Yeah.
Kila mtu anatamani awe na kitu chake. Lakini kinachokulimiti ni wewe mwenyewe unawaza nini. Maana unavowaza moyoni mwako ndivyo ulivyo hata nje pia. Kwa hiyo adui mkubwa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza pia ukafanya chochote kile unachotaka kukifanya kwa sababu umeweza kuwa kama ulivyo sasa. Maana ulivyo sasa haijatokea tu umekuwa hivyo, ila ni hatua ndogo ndogo nyuma ambazo zimekufanya mpaka umekuwa hivyo, na pengine hizo hatua hauzijui na imetokea tu wewe umekuwa ni mtu ambaye labda unaona hauna pesa. Kuna vitu umevifanya nyuma hauvijui vimekuletea hatua hizo.
Sawa sawa.
Sio mpango wa Mungu, ila ni mpango wako usioujua. Kwa hiyo ili uwe kama unavyotaka kuwa, badilisha njia na uishi sawa na malengo yako, yeah, ambavyo anakutaka wewe uende.
Mi bwana, nilikuwa nazungumza na mkurugenzi kijana kutoka Oday Shop Tanzania, anaitwa Sabby Makongoro. Tumefahamu kidogo historia yake, tumefahamu jinsi alivyopita haso zake na mpaka hapa alipo, malengo yake ni yapi. Kuna kitu cha kujifunza kutoka kwake. Alikuwa anatamani kuwa na kipato kikubwa. Sasa unapotamani kuwa na kipato kikubwa, lazima uanze kukitafuta kuanzia kwenye udogo. Hapo ndo tunapofeli wengi.
Tunatamani kuwa na kipato kikubwa alafu tunatamani kukitafutia kwenye ukubwa huo huo. Hapo ndo tunapofeli. Ningekuwa mimi, sijui kama ningeuza genge. Kiukweli nimetoka kwenye udaktari alafu nakwenda kuuza genge tena. Sabby ana moyo sana mzee wangu. Mimi naitwa Jagi Boy Twalib Nasor. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.